Ngoma inaanza, dada anajikuta anamgea bonge moja la kipigo mshikaji. Ile mshikaji kapigwa mpaka haamini unaambiwa. Manake dada yeye ni muuza mgahawa tu. Dada yeye ni mama ntilie. Jina lake anaitwa Teresa na alikuwa anateswa kweli na mshikaji. Mshikaji jina lake anaitwa Chuku. Basi unaambiwa mshikaji akawa anamtesa kweli dada wa watu hata bila sababu. Leo dada wa watu Teresa akawa amejikuta amechoka kabisa unyonge. Teresa akawa anamtandika mwamba bonge moja la kipepsi. Halafu ile anakimbia tu kumtani unaambiwa. Mara ghafla Teresa muuza mgahawa wakati anakimbia huko mtani akawa anajikuta anakimbilia kwenye gari ya bonge moja la tajiri. Yaani huyu mshikaji yeye ni bonge moja la bilionea. Dada Teresa baada ya kukimbilia kwenye gari ya tajiri, ile tajiri Ebuka anajikuta anamkubali kinoma huyu dada Teresa muuza mgawa. Anakuja kujikuta anamsaidia huyu mshikaji tajiri, mshikaji asitiliwe sumu kwenye chakula. Teresa ambaye alikuwa anadharaulika tu, muuza mgawa tu, sasa hivi anakuja kuwa bonge moja la bilionea. Anakuja kujikuta anapendwa na bonge moja la tajiri na anapata kampuni na bonge moja la bahati. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya kijumba, maisha ni magumu kwelikweli, unaambiwa. Pana mshikaji amekaa nje tu, jina lake anaitwa Chuku. Mara ghafla akawa anatoka huyu dada hapa ndani. Dada ni mpenzi wake, jina lake anaitwa Teresa. Basi mshikaji akawa anamuuliza mpenzi wake Teresa, unahitaji kwenda kutembea? Teresa akawa anasema ndio. Huwezi kuamini, mshikaji Chuku akawa analalamika kinoma kwamba dada Teresa yeye anataka tu kwenda kutembea, hata hajampikia mshikaji. Basi dada Teresa ile akawa analalamika tu kwamba nimeamka muda mrefu, nikawa nimekuuliza nikuandalie chakula, lakini ukawa unasema hapana. Sasa hivi nataka kuondoka kwenda kutembea, eti unasema nikuandalie chakula, mimi nasema hapana. Halafu we mpenzi wangu Chukwa, muda wote umekaa hapa ndani hata ufanye kazi miezi 6 yote, wewe umekaa tu umebweteka, hata utafuti kazi eti. Dada Teresa kana mlalamikia kweli mshikaji wake mpenzi wake Chukwa, manake ni mshikaji ambaye hafanyi kazi na muda wote unaambiwa amebweteka tu. Lakini Chukwa akawa mkali kweli kwa mke wake Teresa, anasema hebu nenda ndani kanipikie, nenda kanipikie, yaani nitakupiga. Ile mshikaji anamuonea kweli mke wake Teresa. Basi yuko ni upande wa pili, ni kwenye bonge moja la mjengo wa mshikaji bilionea. Huyu bilionea jina lake anaitwa Chifu Ebuka. Ile akaa anazungumza na simu, anasema hawezi kabisa kufanya ujinga. Yeye kwenye kampuni anachotaka ni kutengeneza pesa na sio kupoteza pesa. Yaani bilionea Chifu Ebuka unaambiwa ni bilionea mmoja bahiri dunia nzima, lakini mshikaji ni bonge moja la tajiri. Ile anaongea na simu anakazia tu, anasema hataki kabisa kupoteza pesa yake, yeye anataka kutengeneza faida tu. Mara ghafla ile ameshamaliza kuzungumza na simu, akawa anakuja huyu dada, ni mfanyakazi wake wa ndani, jina lake anaitwa Amaka. Basi Amaka akawa anamwambia bosi, bosi nimekuletea chai. Bosi akawa anauliza chai gani? Dada wa kazi Amaka akawa anasema anamaanisha chai ambayo nimeitia sukari. Bosi akawa mkali kinoma, unaambiwa. Kwa hiyo umetia sukari, umetia sara hapa ndani eh? Nakwambia embu kalete sukari ambayo imebaki tuone. Kweli dada Amaka akawa anakamata sukari anakuja kumuonesha bosi. Huwezi kuamini dada akatumia sukari kidogo kaweka kwenye chai ya bosi bilionea. Ile bilionea akawa analalamika tu, hii sukari ambayo umeitumia nitakukata kwenye mshahara. Na nikakwambia unitengenezee chai, nakwambia sukari ambayo umeitumia kuweka kwenye chai nitakukata kwenye mshahara. Amaka, nitakukata kwenye mshahara hii sukari ambayo umeitumia. Yaani tajiri ni mchumi kinoma, unaambiwa. Tajiri ana ubahiri wa dunia nzima. Na dada wa kazi Amaka akaa anazama jikoni, anasema yani utajiri simuelewi kabisa, yani bonge moja la tajiri, lakini muda wote analalamika tu. Yani sijawahi kuonaga tajiri bahiri kama huyu. Eti nimetumia sukari kwa ajili ya kuweka kwenye chai yake, yeye atasema atanikata kwenye mshahara. Yani utajiri, yani huyu baba ni baba mmoja wa ajabu kwelikweli. Eti dada wa kazi Amaka anashangaa tu hapa jikoni. Huku ni upande wa pili ni kwenye moja kati ya kibanda fulani hivi kwenye mgahawa. Basi panao dada Teresa ndio anakuja kufika sasa hivi kwenye mgahawa. Dada Teresa yani mhudumu tu kama mama ntilie. Bosi wake akaa anamgombeza kinoma kwa nini kachelewa. Teresa akaa anajitetea, anasema barabarani kulikuwa kuna foleni kweli, ndio maana nimechelewa, lakini sitachelewa tena. Teresa akaa anaendelea kufanya kazi hapa kwenye mgahawa. Pana urafiki yake na Teresa akaa anamwambia Teresa, Mimi najua umechelewa kwa sababu ulikuwa unampikia mme wako Chukua. Huyu mme wako atakupelekesha mpaka utaona. Yaani mpaka unachelewa kwenye kazi yako, kisa huyu mwanaume wako anakupeleka kweli kweli. Sasa usipokuwa makini atakuendesha mpaka ukome. Upande wa pili ni kwa tajiri bilionea Ebuka. Bilionea Ebuka alikuwa amemtuma huyu kijana aende akamtafutia kitu cha kutafuna, na alikuwa amempa 1000. Huwezi kuamini kijana kanunua hajarudisha chenchi. Ile bilionea akanasema hiki kitu kinauzwa 600 na mimi nilikupa 1000. Chenchi yangu 400 iko wapi? Unaleta utani, umeacha chenchi na kuambia nitakukata kwenye mshahara wako. Mwisho wa mwezi nitakukata kwenye mshahara. Ile unaambiwa kijana akaona kweli bosi atanii. Basi ile kijana akanaona kweli hapa nikizingua nitakatwa mshahara. Unaambiwa akaa anaenda kuitafuta chenchi ya bosi 400. Na bosi Ebuka akaa anamuita msimamizi wake, anamwambia asimamie kazi vizuri kwelikweli. Yaani msimamizi wake akikosea kakosa kamoja tu, bosi anasema atamtimua kazi na mshahara hampi. Na kwa bahati nzuri basi bwana mdogo akaa anakuja kurejesha chenchi 400. Ile bosi akaa anamwambia una bahati, manake ningekukata kwenye mshahara, mimi sichekeshi eti. Basi huko ni upande wa pili kwa bibi Teresa. Dada ametoka zake kuuza mgawa, anarejea nyumbani amechoka kwelikweli, unaambiwa. Ile anaingia hapa jikoni, dada ana njaa kwelikweli, anatafuta chakula, anashangaa chakula chote kimeliwa eti. Basi Chuku mpenzi wake akaa anarudi, dada akaa anamuuliza Chuku, Chuku akaa anasema amekula chakula chote. Dada akaa analalamika, unaambia mshikaji akaa anasema nitakugonga, ile nitakupiga, embu tulia huko, mimi ndiye ambaye nimekula chakula na hamna kitu ambacho utanifanya. Huwezi kuamini dada Teresa akaa anajikuta anaonewa kwelikweli na mshikaji Chukwa. Mshikaji amekula chakula chote hapa ndani, dada anauliza, dada anaambiwa atulie, akileta fyokofyoko atapigwa, unaambiwa. Na huko kwa tajiri bilionea Ebuka, pana huyu kijana alikuwa anampigia nguo yake pasi hapa ndani, ile kaunguza. Unaambiwa tajiri Ebuka acheki kabisa na yeyote yule. Akaa anamwambia kijana, nitakukata kwenye mshahara, manake mimi sichekeshi, umechoma nguo yangu, mshahara wako wa mwisho wa mwezi nitakata, nitaenda kununulia hii nguo, ni nguo ya gharama kwelikweli. Basi kijana akaa anaomba msamaha, lakini bosi haelewi, unaambiwa. Anasema nitakukata kwenye mshahara. Huko ni kwa bibia Teresa. Huwezi kuamini leo katoka tena kazini. Basi mshikaji wake Chukwa baada ya kufanya kazi, mshikaji muda wote amekaa amebweteka tu. Ile mshikaji anamdai tu pesa bibia Teresa. Anasema Teresa, embo leta pesa ya mazingira ambayo unafanyia kazi. Lakini dada Teresa, huwezi kuamini dada ile akaa anagoma. Basi mshikaji akaa anasema ole wako ukitoka hapa ndani. Yaani ukitoka hakikisha urudi hapa ndani. Hakuna kutoka hapa ndani na kwenda kufanya kazi tena. Maanake unafanya kazi halafu pesa hautaki kunipa. Leo marufuku kutoka hapa ndani na kwenda kazini. Dada Teresa anawaza tu. Basi dada Teresa akaa anasubiria mshikaji atoke, na baadaye dada Teresa anatoka anakuja kazini, lakini dada akachelewa kinoma, unaambiwa. Bosi mwenye hiki kimgawa akaa anamwambia dada Teresa, wewe umezoea tu kuchelewa, leo hamna kazi hapa, kuanzia leo dada hauna kazi. Huwezi kuamini dada Teresa kaa anatimliwa, ile anafukuzwa tu, unaambiwa. Kuanzia hii leo dada Teresa hana kazi hapa kwenye mgahawa, manake amechelewa kinoma eti. Maskini ya Mungu, dada Teresa ameshafukuzwa kazi, anatembea barabarani akiwa analalamika tu, anasema mume wangu Chukwa ndiye ambaye amesababisha nimefukuzwa kazi. Basi huko ni upande wa pili kwa huyu dada Amaka, mfanyakazi wa ndani kwa huyu tajiri. Dada hii leo alikuwa anapika hapa jikoni, kwa bahati mbaya alikuwa amesahau kuzima moto, basi moshi unatoka kinoma hapa jikoni. Ile bosi tajiri bilionea Ebuka akaa anakuja hapa jikoni kwa dada wa kazi Amaka, anapiga kelele kwelikweli. Yani bosi anasema kuanzia leo dada kazi hana. Dada eti kamtia hasara bosi. Dada kuanzia leo kazi hana, unaambiwa. Bosi Ebuka anamwambia dada Amaka, kuanzia leo nakutimua kabisa kazi na nitakukata mshahara. Ile bosi bilionea yuko hapa sebreni analalamika tu, unaambiwa. Yani bosi hacheki na yoyote yule. Upande wa pili kwa Teresa, ile baada ya kufukuzwa kazi amerejea hapa nyumbani akiwa ana hasira analalamika tu. Basi anagonga mlango kwa mpenzi wake Chukwa. Chukwa hataki kabisa kufungua, anasema nilikwambia marufuku kutoka, na wewe kwa nini umetoka? Sikufunguli mlango nakwambia. Lakini huwezi kuamini baadaye mpenzi wake Chukwa akaa anafungua mlango. Bibi Teresa analalamika tu, mshikaji Chukwa amesababisha mpaka bibi kafukuzwa kazi. Huwezi kuamini mshikaji akaa anasema unasemaje? Kwanza pesa ambazo unafanya kazi waga unapeleka wapi? Ile mshikaji Chuku akaa anajikuta anampiga bonge la kibao dada watu maskini. Dada watu Teresa anaonewa kweli kweli na mshikaji Chuku, lakini dada Teresa ye mwenyewe akaona leo mshikaji usinitanie, yani mimi ndiye ambaye nafanya kazi, mimi ndiye ambaye nalipa kila kitu hapa ndani, alafu bado unanipiga. Unaambiwa dada akaa na mkanda mwamba Chuku. Dada akawa anamgonga bonge moja la vitasa mwamba, alafu dada ile anakamata nguo zake hapa ndani magetoni, dada anatimka kabisa, unaambiwa. Na mshikaji Chuku anasema Teresa umenipiga Teresa, sasa nakwambia utaona na kufuata huko huko mtani. Dada ile akaa Anakimbia tu huko mtaani, maanake mshikaji Chukwu anasema atamfuata dada. Ile dada anakimbia kwelikweli na mshikaji ile anamfuata nyuma, unaambiwa. Lakini mazingira ya huku mbele kuna huyu tajiri Ebuka, yeye anakuja na igari mitaa hii leo. Basi akaa anakuja anapaki ya mazingira. Tajiri Ebuka akaa anazungumza na moja kati ya kijana kwamba tajiri anatafuta mtoto wa kwenda kumlea, manake tajiri hana kabisa mtoto mjengoni, na ndio maana tajiri amekuja mitaa hii kumtafuta mtoto kama anaweza kumpata. Huyu kijana akaa anasema hapana, yeye ajue. Tajiri akaa anaendelea kusonga mbele, anaendelea kumtafuta mtoto yote ule akamlee. Mara ghafla unaambiwa dada Teresa anakimbia, anafukuzwa na ule mshikaji wake mpenzi wake Chukwa, na Chukwa amepagawa kwelikweli, anasema dada lazima nikukamate. Lakini dada Teresa ile akaa anatoka nduki nduki kinoma, anazidi kusonga mbele na anazidi kumpiga chenga Chukwu. Dada Teresa akaa anaona hapa mbele kuna gari na hana sehemu nyingine ya kwenda kujificha. Dada akaa anafungua mlango wa gari na anazama kwenye gari ya huyu mtu ambaye hata hamjui. Kumbe mwenye hii gari ndio huyu bosi Ebuka. Bosi Ebuka anashangaa tu, ha, udada kaingia tu kwenye gari yangu eti. Ngoja. Bosi Ebuka akaa anakuja kwenye gari yake, anamuuliza nini ambacho kinaendelea. Dada Teresa akaa anajibu, bosi, wenisaidie tu, manake na hali hatari. Kuna mtu ambaye ananitafuta kinoma, anataka kunifanyia kitu kibaya eti. Tafadhali eti, tafadhali bosi, embo ondoa gari, asije akanikuta hapa, ondoa gari eti. Huwezi kuamini tajiri akaa muelewi kabisa udada. Kwanza we nani? Ile dada anamuomba kinoma tajiri aondoe gari. Basi kweli, huyu tajiri akaa anaondoa gari. Basi akaa anaipeleka mbele ya gari ili kuhakikisha kwamba anamsaidia udada Teresa. Huwezi kuamini wamesonga mbele, wanafika hapa mara ghafla gari inazima. Manake gari ilikuwa inapita inatitia kwenye mchanga na kwa bahati mbaya gari imezima. Da, ile tajiri akaa anawaza kinoma. Huwezi kuamini akaa anaita washikaji wamsaidie kusukuma mpaka gari iwake. Basi washikaji wakawa wanashirikiana na bosi wanasukuma kinoma, na tajiri anasema na udada Teresa naye pia aje kusukuma hii gari. Dada Teresa naye pia akaa anajikuta anasukuma kinoma hii gari mpaka itoke ya mazingira. Basi kweli baadaye tajiri Ebuka akaa anakamata kiasi cha pesa anawalipa washikaji ambao wamemsaidia kusukuma gari na anambeba udada Ebuka, anasema anakuja kumleta mpaka nyumbani kwa tajiri, manake dada Ebuka inaonekana kabisa anaweza kufanya kazi za ndani. Dada Ebuka akawa anakubali. Basi anakuja kuletwa kwenye bonge moja la mjengo wa kifahari. Dada Ebuka anashangaa tu, oga oga, anashangaa manake bosi ana bonge la mjengo wa kifahari unaambiwa eti. Lakini kumbe udada Ebuka amefanya bonge la kosa, ameingia na viatu hapa ndani. Unaambiwa bosi Ebuka akaa anakuja anampigia makelele kinoma Teresa, anamwambia nitakutimua kazi, yaani hata kama leo ndio siku yako ya kwanza kuanza kufanya kazi, nitakutimua kazi hapa ndani, unaingiaje na viatu? Bosi hataki kabisa masiara, anamwambia dada Teresa yani atoe kabisa mandala yake. Dada Teresa ujingaki ambaye anafanya, bosi anaweza kumtimua kazi hata leo leo, yani bosi achekeshi kabisa eti. Basi baadaye bosi Ebuka akaa anasema ngoja amgie masharti jinsi ambavyo dada atakuwa anafanya kazi hapa ndani. Bosi akaa anamwambia dada Ebuka, yani hapa ndani kwanza kwa siku unapika chai mara moja tu, na wale wake dada Ebuka aweke sukari ambayo imekolea kwenye chai. Yani hapa ndani kila kitu dada Teresa hakikisha anatumia kidogo sana, sukari kidogo sana, chumvi kidogo sana, yani hata sabuni anavyofanya usafi hapa ndani atumie kidogo sana. Dada Teresa anapewa onyo, akijaribu tu kutumia kitu kikakolea sana, dada Teresa anaambiwa atakata mshahara. Manake bosi Ebuka ni bonge moja la bahili. Bosi Ebuka unaambiwa ni bahili wa dunia nzima. Yani mshikaji anasema dada akifanya ujinga wote ule, dada Teresa atakatwa mshahara wake, halafu na dada Teresa kazi hana. Masaa yakaendelea kusonga mbele, yakawa ni majira ya usiku. Dada Teresa amewasha AC, huwezi kuamini akawa analala. Bosi Ebuka akaa anakuja, yani umeacha AC oni halafu umelala, unavolala zima AC, kwa nini umeacha AC oni? Yani mshikaji tajiri Ebuka ni mshikaji mmoja bahili kwelikweli. Basi anamwambia dada, mimi nisingekuwa tajiri bila kuwa bahili, kwa hiyo unavolala hapa ndani zima AC, yani kama utaki na kutimua kazi mimi nakwambia. Ona, baada ya kuwasha AC ulikuwa umelala hapa ndani unatetemeka tu, muone. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata dada Teresa anaendelea kupiga tu kazi hapa ndani. Akana muuliza mshikaji mfungua mageti hapa ndani, hivi bosi wako unaishi naye vipi? Bosi akana mueleza dada, yani ukitaka kuishi vizuri na ubosi hakikisha unakuwa bahiri kama nini. Yani huyu bosi Ebuka wewe fuata kile tu ambacho anasema. Bosi ni mchumi wa dunia nzima, kwa hiyo ukitaka kwenda sawa na huyu bosi wewe kuwa mchumi tu, wewe kuwa bahili, yani hapo atakukubali kinoma. Kweli dada Teresa kana muelewa huyu mshikaji. Na huko upande wa pili ni kwa huyu mshikaji Uchukwa. Huwezi kuamini mshikaji akana anasema kwa dada Teresa kanikimbia. Dada Teresa anajitia mjanja eh? Ngoja mpenzi wangu Teresa nitampata tu. Anajitia mjanja, mimi nasema nitampata tu. Na huko upande wa pili mjengoni kwa bibia Teresa.
Teresa huwezi kuamini alikuwa anaosha vyombo hapa kaa anaacha maji yanamiminika. Bosi tajiri bilionea Ebuka kaa anakuja. Yaani unaosha vyombo unaacha maji yanamiminika. Umesahau masharti ya hapa ndani. Sasa nakwambia, yani ukifanya hivyo mara moja tena na kukata mshahara. Mimi sichekeshi. Ukifanya hivyo mara moja tena nikikuona na kukata mshahara. Unafikiri hayo maji ambayo yanamiminika ni bure? Hayo maji ambayo yanamiminika hapo ni bili. Kwa hiyo nitakukata mshahara. We ngoja. Bosi akaa anatoka, dada Teresa anawaza tu. Ubosi da. Dada anashangaa, yani mpaka kichwa kinamgonga, unaambiwa huyu bosi ni hatari eti. Basi dada akaa anaandaa chakula, manake bosi alikuwa na mgeni hapa ndani. Huwezi kuamini dada Teresa akaa anakuja kuleta chakula hapa sebleni. Dada Teresa kaleta chakula pamoja na matunda na ameleta na juisi, manake alikuwa na mgeni. Na ile baadaye dada Teresa akaa anaondoka sebleni. Basi mgeni ile kapata chakula kidogo tu, hata hajala sana. Baadaye mgeni akawa anaondoka, dada Teresa akawa anaitwa na bosi. Bosi Ebuka unaambiwa akaa anampigia makelele, unaona hii hasara, umeleta hiki chakula hapa sebleni, umeleta juisi, umeleta ndizi na umeleta na nyama, lakini cha ajabu yule mgeni amekula nyama tu, vitu vingine vyote ameacha. Sasa unaona hii hasara, ilibidi kwanza umuulize mgeni, mgeni anatumia chakula kiasi gani na ndio umkadirie. Bosi Ebuka akaa anamwambia dada, leo siwezi kuvumilia, yani leo nakukata mshahara, leo kinaenda kukulamba bibia Teresa, manake leo sichekeshi, leo nakufyeka kwenye mshahara unaambiwa. Yani leo bosi Ebuka anamfokea kinoma dada Teresa, unaambiwa alimpigia makelele ya pandani mpaka ile dada anajuta tu. Huko ni upande wa pili kwa mshikaji Chuko. Mshikaji amemtafuta kweli dada Teresa mpaka sasa hivi hajampata kabisa. Mshikaji alikuwa anamtesa dada Teresa. Sasa hivi dada Teresa kaondoka, unaambiwa ile mshikaji anamisi tu, mshikaji anaumia kweli kweli. Na huku upande wa pili kwa bibia Teresa, huwezi kuamini bibia Teresa anawaza tu, huyu bosi ni bosi wa aina gani? Mbona ananipeleka kiasi hiki eti? Bosi wa aina gani huyo? Na leo hapa ndani kwa bosi mshikaji Ebuka, mshikaji kichwa kinamgonga kinyama. Bilionea Ebuka amekaa hapa ndani, huwezi kuamini hata hayuko sawa, ile anawaza tu, maanake kichwa kinamtesa kweli kweli. Lakini dada Teresa akana kuja kwa Ebuka anamuuliza, Ebuka, shida nini? Hebu ngoja nikakuandalie chakula. Basi huwezi kuamini dada Teresa akanajikuta anamjali kwelikweli bosi, ili anamwandalia chakula, anakuja kumletea, anasema nimekuletea nyama. Lakini leo tajiri Ebuka akanasema hapana, leo sitaki nyama, leo nataka chakula chenye protini, manake kichwa kinaniuma kinoma, ni kama sipo sawa, ni kama kuna madini ambayo nimeishiwa kwenye mwili wangu, kwa hiyo kalete tu chakula kingine. Dada akanasema nimefuata sheria jinsi ambavyo ulisema niwe nakupikia, nikivunja sheria tu utanitimua kazi. Lakini leo mshikaji akanamwambia dada Teresa andae chakula ambacho kitamfanya mshikaji atakaa sawa. Masaa yakasonga mbele, baadaye daktari akaa anakuja, akaa anampima huyu bosi Ebuka, akaa anasema unajua bosi Ebuka, hii shida yake hapa ndani huwa anakula nyama nyama tu, bosi ameishiwa kabisa protini, kwa hiyo bosi lazima azingatie kwanza kula mboga mboga eti, manake bosi ameishiwa kabisa protini. Kwa hiyo bosi Ebuka sasa hivi azingatie kweli masuala ya lishe, manake bosi ameishiwa kabisa protini. Na daktari anazungumza na bibia Teresa chakula ambacho Teresa anatakiwa kumwandalia bosi Ebuka. Ile dada Teresa anawaza tu, bosi sijui atakuwa hivi mpaka lini, lakini mimi nilikuwa namwambia yeye anapenda manyamanyama tu, hali mboga za majani. Ona sasa hivi ameishiwa protini. Basi dada Teresa anasema atapambana kuhakikisha kwamba bosi anapata protini. Siku zikaendelea kusonga mbele, leo dada Teresa anakunywa energy. Bosi akawa anamuuliza mbona unakunywa energy? Dada Teresa akawa anasema nimechoka kweli kweli, kwa hiyo nilikuwa najibusti ili nipate nguvu. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini Teresa anamzingatia kinoma kuhakikisha kwamba bosi anakula vizuri hapa ndani. Bosi eti leo kala matunda tu. Dada Teresa anakuwa anamjali kweli bosi, kwamba bosi hapa ulipo umeishiwa protini, halafu eti unakula matunda tu baada ya kula pamoja na mboga mboga. Dada Teresa anakuwa mkali kweli kweli kwa bosi, kwamba bosi lazima ahakikishe anakula vizuri. Mpaka baadaye bosi akaa anawaza, mbona udada ananijali kiasi hiki? Masaa yakazidi kusonga mbele. Leo kuna wageni wamekuja kumtembelea bosi Ebuka hapa ndani, ni mabibi ambao wanafanya kazi pamoja na tajiri Ebuka. Dada Teresa akaa anakuja kuwaletea juisi hawa mabibie. Mabibie ile wakawa wanagonga juisi tu, unaambiwa. Dada Teresa anapandisha upande wa juu, lakini hao mabibie wakawa wanajadili kwamba lazima tuhakikishe tunamuua huyu bosi. Tukishamuua huyu bosi lazima tuhakikishe mali zake zote pamoja na kampuni Cindy ambaye tunabeba. Dada Teresa akawa anasikia ili anajiuliza tu, sasa kwa nini ama mabibie eti wanapanga wanataka kumuua bosi? Kwani bosi kawakosea nini? Dada Teresa anasema hapana, siwezi kuruhusu bosi wangu Ebuka eti akauawa. Hapana, yani siwezi kuruhusu hicho kitu, nitamsaidia tu Ebuka. Kwa nini hawa mabibie wanapanga njama za kumuua Ebuka? Wakati Ati tajiri Ebuka yeye ana shida kabisa eti. Hapana, nasema hawezi kumfanyia hili tukio bosi, nitamsaidia tu. Huwezi kuamini. Basi baadaye tajiri Ebuka akawa anatoka sebreni anapiga stori kinoma na mabibie, akijua ni mabibie wazuri. Kumbe mabibie wenye mipango yao ni kuhakikisha kwamba anamuua kabisa mshikaji Ebuka. Basi baadaye mabibie wakawa wanaondoka. Wanavyotoka hapa nje kwenye geti wakawa wanakamata gari. Basi wakawa wanaongea na mshikaji mlinzi hapa kwenye geti, kuna kitu anakuja kumwambia, halafu kama kuna pesa ambayo wanakuja kumpa huyu mlinzi. Yaani mlinzi hapa ndani kwa tajiri Ebuka kama kuna pesa ambayo kapewa, na baada ya kupewa hii pesa anaambiwa amfanyie kitu kibaya Ebuka. Na huyo mlinzi hapa mjengoni anavyozidi kuzungumza na hawa mabibie, kumbe dada Teresa alikuwa anatoka hapa nje. Basi dada Teresa akaa anaona mlinzi kama kuna namna anazungumza na wale washikaji, lakini dada Teresa yeye anajifanya hajaona kitu, na ile akaa anapiga tu story na huyu mlinzi na akaa anajifanya kama hajaona kitu kabisa eti. Lakini baadaye dada Teresa anajiuliza tu baada ya kuzama hapa ndani, kwa nini wanahitaji kumfanyia tukio baya hivi Ebuka? Ebuka mbona ni tajiri ambaye hana shida, labda shida yake ni ubaili tu, lakini mbona ni mshikaji ambaye kanyoka eti. Dada Teresa kaweka chakula hapa ndani, huwezi kuamini mlinzi akaa anaingia hapa jikoni. Mlinzi anakamata sumu anakuja kutia kwenye hiki chakula, na hiki chakula kumbe ni chakula cha bosi Ebuka. Mlinzi tayari ameshapewa dili, na mlinzi baada ya kupewa hili dili anatia sumu kwenye chakula cha bosi, unaambiwa. Na baadaye mlinzi anakuja kutoka hapa nje kwenye mjengo, anawapigia simu wale mabibie kwamba mabibie, nyie hata msijali, tayari nimeshamwekea sumu kwenye chakula kule jikoni. Dada wa kazi Teresa ataenda kumpelekea chakula si muda mrefu, yani akila tu hiki chakula anapoteza maisha. Kumbe dada Teresa alikuwa anasikia. Dada Teresa amerekodi ya mazungumzo ya huyu mlinzi pamoja na wale mabibie, na dada Teresa akaa anakumbuka wale mabibie kwamba walisema wanataka kumuua bosi Ebuka. Akawa anagundua kumbe wale mabibie wamemtumia huyu mlinzi kuhakikisha kwamba wanamuua bosi wangu, na ndio maana mlinzi akaa anakuja hapa ndani anakuja kutia sumu kwenye chakula. Dada wa kazi Teresa ameshausoma mchezo mzima, akaa anaona hapana, hawezi kuruhusu bosi wake eti akaingia kwenye majanga. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Leo dada Teresa akaa anakuja kukutana na huyu mshikaji ambaye alikuwa ni mpenzi wake Chuku. Chuku anamlazimisha kweli dada Teresa kwamba anaomba arudiane. Mshikaji alikuwa anamnyanyasa kweli dada ile anamtesa. Sasa hivi dada anapendeza, yuko na tajiri. Mshikaji anaomba tu arejeane eti, lakini dada Teresa kaa anagoma kabisa. Anakuja kurejea hapa nyumbani mjengoni kwa bosi Ebuka, lakini mshikaji Chuku anakuja hapa kwenye geti anagonga mlango kweli kweli kwamba Teresa, Teresa wewe ni mke wangu, mimi nataka turejeane. Teresa, embo rejea kwangu basi. Yani mshikaji Chuku analeta usumbufu kweli kweli hapa kwenye geti. Baadaye bosi Ebuka akaa anasikia. Bosi akaa anakuja, basi ile mshikaji Chuku akaa analalamika tu kwamba udada, dada ni mpenzi wangu, kwa hiyo nimekuja kumbeba mpenzi wangu, kwa hiyo nahitaji pesa kutokea kwa mpenzi wangu, manake anafanya kazi hapa ndani, nahitaji pesa. Huwezi kuamini bosi Ebuka akaa anasema hamna shida, hamna shida, nitakupa pesa, nitakupa naira milioni 10, usimsumbue tena huyu dada. Unaambia mshikaji Chuku akaa anasema poa. Basi kweli mshikaji Chuku akaa anafunguliwa geti, anaingia hapa ndani, anapewa pesa. Mshikaji tajiri Ebuka amekamata cheki ya benki, amemgea huyu mshikaji Chukwa kwamba kamata hii pesa na ole wako msumbue tena huyu dada Teresa. Yaani ukimsumbua tu huyu dada Teresa utaona cha moto. Basi mshikaji Chuku akaa anaondoka anafurahia kweli kweli. Kumbe bosi Ebuka alikuwa amepiga simu polisi kwamba kuna mshikaji ana cheki ya benki, atakavyoenda kutoa tu hii pesa benki akamatwe. Maana yake mshikaji alikuwa anamnyanyasa kweli dada Teresa. Leo Chuku alivyokuwa anaenda kutoa hizi pesa, anashangaa tu amekamatwa na polisi, yupo chini ya ulinzi. Maana yake mshikaji alikuwa anamsumbua kweli dada Teresa. Mshikaji alikuwa anamnyanyasa kweli dada Teresa. Na leo mshikaji Chuku amekamatwa, unaambiwa mshikaji ana ujanja kabisa, alikuwa anamtesa dada wa watu, hii leo kimemlamba, iko chini ya ulinzi wa polisi. Na basi pesa yake dada Teresa akana kuja kukabidhiwa hii pesa ya benki. Bosi Ebuka akana mwambia dada Teresa, hii pesa ni haki yako dada Teresa, manake Teresa wewe ndiye ambaye unafanya kazi hapa ndani, hii pesa unapaswa kuibeba wewe na si mpenzi wako Chuku ambaye anakunyanyasa. Dada Teresa akana kuja kupewa cheki yake ya benki na anafurahia kweli kweli eti. Dada Teresa anakuja kugundua kumbe huyu bosi Ebuka ni bonge moja la mtu mzuri kwake. Dada Teresa basi leo akana kuja kwa bosi hapa ndani Ebuka, anakuja kumwambia bosi, nirekodi hii simu, wale mabibi ambao walikuwa wanajitia wamekuja kukutembelea hapa ndani, wamekuja kukusalimia, kumbe wale mabibi ambao unafanya nao kazi kwenye kampuni si watu wazuri, wanahitaji kukudhuru ili mwisho wa siku wabebe kampuni yako. Nilirekodi mazungumzo yao, walikuwa wanamwambia mlinzi ahakikisha kwamba anakutilia sumu kwenye chakula ili upoteze maisha. Embu sikiliza. Bosi akaa anakuja kusikiliza, anakuja kugundua mlinzi ameshirikiana na watu ambao anafanya nao kazi mshikaji, ili bosi Ebuka awekewe sumu kwenye chakula. Bosi akaa anashangaa tu. Bosi anashangaa hataamini, yaani watu wake wa karibu ndiye ambao wanahitaji kumwangamiza. Alafu dada wa kazi Teresa, dada anakuja kumsaidia. Da, unaambiwa bosi akaa anafurahia kinoma, yaani bosi haamini kile ambacho kimetokea. Bosi anamshukuru kwelikweli huyu dada. Basi bosi akaa anapiga simu polisi kuhakikisha kwamba huyu mlinzi pamoja na wote ambao walikuwa wanamhujumu huyu bosi wote wanakamatwa. Siku zikaendelea kusonga mbele. Bosi Ebuka Ebuka anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma pamoja na huyu dada Teresa. Yaani hao wawili wanaendelea kuwa karibu kweli kweli, unaambiwa. Basi bosi ile anashangaa tu, huyu dada nilikuwa namchukulia poa kama vile dada wa kazi, kumbe ndio dada ambaye kasaidia maisha yangu. Bosi Ebuka anajikuta anawaza kweli kweli akiwa pandani chumbani, ile bosi anafikiria tu. Basi siku ambayo inafuata bosi akana kuja kuzungumza na udada Teresa, ile anamwambia, yani dada Teresa, kwanza ileo kaandae kichakula kizuri kinoma, kaandae mikate pamoja na mayai, vimekuwa vitamu kweli kweli. Basi dada Teresa akanaambiwa na bosi, bosi anamwambia sasa hivi dada awe huru kufanya chochote kile ambacho anataka. Bosi anajikuta anamkubali kinoma huyu dada Teresa. Basi wakajikuta wanagonga msosi pamoja. Bosi Ebuka pamoja na bibia Teresa wanafurahia kwelikweli, unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo Teresa akanamuuliza bosi Ebuka kwa nini bosi Ebuka iko hivi. Bosi akawa anaeleza kwamba bosi Ebuka alizaliwa kwenye moja kati ya familia ya kitajiri kwelikweli, lakini baadaye utajiri wa baba yake na Ebuka ukaja kuisha kabisa. Basi bosi Ebuka akaa anasimulia, anasema mi sasa hivi kwanza nishazoea watu wanavyoniita baili, wanavyoniita mi mchumi, kwa sababu hiyo sauti nimeshazoea kwangu, naona kawaida tu. Unajua kwa nini? Mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo baba yangu alikuwa tajiri kwelikweli, alikuwa na familia nzuri kwelikweli, lakini baba yangu baadaye akaja kufilisika kabisa, uchumi wake ukaporomoka. Na baba yangu alifilisika kwa sababu alikuwa anatumia pesa vibaya. Baba yangu hakuwa mchumi kwenye masuala ya pesa, ndio maana baba yangu alifilisika. Baba yangu hata hakuwa na mipango mizuri. Kwa hiyo niliona jinsi ambavyo baba yangu alikuja kurejea kuishi maisha ya chini kwelikweli. Basi hapo ndipo ambapo nikajifunza kuwa na bajeti, nikajifunza kila kitu ambacho nafanya nahitaji kufanya kwa mipaka, nahitaji kuwa mchumi, nahitaji kuwa nina mipango pia ili nifanikiwe. Basi huwezi kuamini, mshikaji akana mueleza bibie anafanya hivi, mshikaji anakuwa bahili. Hii yote tu kwa sababu anajua akifanya ujinga mshikaji atafirisika kama jinsi ambavyo alifilisika baba yake. Kwa hiyo mwamba anafanya hivi kuhakikisha kwamba anaendelea kusimama imara, yani mwamba hataki kabisa kuporomoka kiuchumi kama jinsi ambavyo aliporomoka baba yake. Basi mshikaji akana kuja kumueleza bibie kwamba bosi Ebuka amekuja kugundua bibie Teresa ni mtu mmoja poa kinoma, bibie Teresa ni mtu mmoja amenyoka ile mbaya. Basi bosi Ebuka anampenda udada Teresa, manake dada Teresa amesababisha bosi asiuawe. Dada Teresa amesababisha watu ambao walikuwa wanahitaji kumuua bosi na kubeba kampuni, wafanyakazi ambao walikuwa wanahitaji kumzunguka bosi na kumuua, wote ameshawatimua kazi, na sasa hivi kampuni ya bosi inaendelea vizuri kwelikweli, manake bosi ameshaajiri wafanyakazi wapya. Basi bosi akawa anamshukuru kweli dada Teresa, manake dada Teresa ndiye dada ambaye kamsaidia bosi, na bosi akawa anaeleza anampenda kinoma dada Teresa, manake ndio dada ambaye kasaidia maisha ya bosi, manake bila udada Teresa sasa hivi bosi huenda angeshapoteza maisha. Bosi anamshukuru tu dada Teresa. Basi ile wakawa wanagiana kisi, unaambiwa, kati ya Teresa pamoja na bosi. Teresa naye pia anasema anampenda kwelikweli bosi. Siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni, hawa wawili sasa hivi Teresa pamoja na bosi Ebuka, yani wanaishi hapa ndani kama wapenzi, ile wanafurahia kinoma, ile wana vibe mbaya, unaambiwa. Dada anatabasamu tu akiwa na mshikaji, yani hawa wawili ni kama mtu na mke, ile wanaendelea kuenjoy tu hapa ndani, burudani ni kama zote, Teresa pamoja na Ebuka. Na mwamba leo akaa anakamata pete ya uchumba, anakuja kumvisha bibie, anasema hivi karibuni tu ataenda kufunga ndoa na bibie, manake mwamba tajiri Ebuka anampenda bibie kuliko maelezo. Basi leo anakuja kumvisha pete ya uchumba, dada akae tayari kabisa kwa ajili ya ndoa. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata, bosi akaja kumwambia dada Teresa, sasa hivi kampuni yangu inaendelea vizuri kwelikweli, yani baada ya kuwabadilisha wafanyakazi, sasa hivi kampuni yangu inafanya vizuri, sasa hivi kampuni yangu inaongoza kwa mauzo, unaambiwa. Hii yote ni kwa sababu yako dada Teresa, ulikuja kuniambia kwamba wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi mara ya kwanza hawakuwa watu wazuri. Mwamba tajiri anajivunia tu kweli udada Teresa, na ile anasema atampenda mpaka kufa eti, yani anasema anamkubali udada kuliko maelezo. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni miezi kadhaa baadaye. Leo akiwa hapa chumbani, dada Teresa akanamwambia mume wake bilionea, mume wangu, nahisi ndani yangu kwenye tumbo kuna mtu. Bosi anauliza, ndani yako kwenye tumbo kuna mtu? Dada akaa anasema ndio, kwenye tumbo langu sasa hivi bosi nina mimba yako. Bosi, manake ulikuwa hauna mtoto kabisa. Huwezi kuamini, bosi Ebuka kaa anafurahia kinoma, manake mke wake Teresa sasa hivi ana ujauzito. Kwa hiyo bosi si muda mrefu anasema ataanza kuitwa baba, na bosi alikuwa anapenda kwelikweli mtoto. Bosi akaa anasema sasa hivi amepata mke mwema na bosi amepata mtoto pia, manake bosi alikuwa hawaamini kabisa wanawake. Sasa hivi bosi anajikuta anampenda kweli udada, kapata mke mwema na mke wake ameshapata mimba, hivi karibuni bosi atakuwa anaitwa baba. Bosi Ebuka kaa anafurahia, yani bosi Ebuka kaa anajisi unyama mingi, unyama wa dunia nzima eti. Na ile anamwambia mke wake Teresa atampenda mpaka kufa, yani mshikaji bosi atampenda udada kuliko maelezo. Basi wakiwa hapa chumbani wakawa wanaendelea kufurahia tu, hawa wawili wameshakuwa ni mtu na mke wake sasa hivi, na karibuni tu watampata mtoto. Basi ile mara pap Maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega